Kupitia mashairi ya wimbo wa Mbosso Nimekuzoea, Diamond Platnumz amekiri yeye pia alikuwa amemzoea sana Zari The Bosslady. Kwa hiyo kuachwa sio kitu ambacho anakichukulia poa. Hili linaweza kuwa ni jibu kubwa zaidi tangu Zari The Bosslady atangaze kumwacha Diamond Platnumz siku ya Valentine's, yani kwenye Valentine's Day. Tangu hapo Diamond hajatoa jibu la uhakika kile ambacho kinaendelea upande wake baada ya yote ambayo yametokea. Kwa hiyo kupitia Instagram, Diamond Platnumz ameshare video ya wimbo wa Mbosso na akaandika, hayo mashairi changanya na ua jeusi. Da, Mbosso, naona kama ulinitabiria mdogo wangu, na akawa ameweka emoji za kulia. Ni kama vile anajutia na anaumia kwa kile ambacho kimetokea hivi karibuni, yani kuvunjika uhusiano wake na Zari The Bosslady. Lakini mashairi ya mwanzo, mistari miwili ya mwanzo ina make sense zaidi katika wimbo huu, na ndio maana Diamond amesema kwamba mashairi ni kama yanamgusa na kama vile alimtabiria bosi wake. Mbosso katika wimbo huu anasema, hujaacha tobo, uliloniachia ni bonge la tundu, sina nyendo, mama kaninunia na hisi gundu. Hiyo ndio baadhi ya mistari katika wimbo huu Nimekuzoea wake Mbosso. Na Diamond kama hivyo ambavyo amesema, amemtabiria kwamba haya yangekuja kutokea kwake, kwa sababu so far ni kwamba uhusiano wa Zari pamoja na Diamond Platnumz umekufa. Kile ambacho tunaweza kutafsiri katika ujumbe wa Diamond Platnumz ni kwamba hajachukulia poa kile ambacho kimetokea, na pengine labda Zari amemshtukiza na kwamba hakuwa anatarajia kama wangekuja kuachana. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba kuna pengo sasa hivi, na yale ambayo Maromboso ameongea katika wimbo wake Nimekuzoea yana reflect kile ambacho sasa kinatokea katika maisha yake. Nadhani kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba Diamond anachukulia poa tu, it's all good kuachana na Zari, sio hivyo kwa kile ambacho amekiandika katika ujumbe huu wa Instagram. Wewe una mtazamo gani so far? Hii bado ni habari kubwa sana kwa sababu upande wa pili wa Diamond bado haujasema kwa uhakika kabisa kuaddress issue hii nzima. Hii ni story wanasema developing story, bado inaendelea, kutakuwa kuna version mbalimbali. Kwa hiyo yes, na sisi tutaendelea kukujuza kadri maendeleo ya habari hii yatakavyokuwa yanakuja. Katika hatua nyingine, rapper wa Uganda Navio amemliwaza Zari The Bosslady kwa kuweka picha katika Instagram akiwa na Zari na kuandika, Zari The Bosslady, Uganda and Tanzania get your back guys. Hashtag Godspeed, hashtag the kids come first, hashtag stay strong, akimaanisha kwamba Uganda na Tanzania ipo pamoja nanyi kwa spidi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwamba watoto wanapewa nafasi ya kwanza na pia kuwa na nguvu. Hiki ndicho ambacho Navio amekiandika katika akaunti yake ya Instagram kama kumliwaza Zari kwa kile ambacho kimetokea. Kwa sasa kama hujasubscribe kwenye channel hii ya SNS, fanya hivyo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja hapa hapa.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.